Namba ni T 802 DSX IST nyeupe. Gari hii tumefuatilia, inamilikiwa na mtu anaitwa Alex Mputa. Huyu ni mfanyabiashara pia ni mkazi wa Kigoma, ambaye katika kipindi cha mwaka jana gari hiyo aliikodisha kwa mtu ambaye anaitwa Richard Mtei, mkazi wa Tangibovu hapa jijini Dar es Salaam. Na bwana Richard Mtei pia anamiliki gereji katika eneo hili la Tangibovu. Alimkodisha kwa ajili ya shughuli za biashara ya Uber. Richard Mtei pia gari hiyo alimpa dereva ambaye anaitwa Nelson Simon ili aendeshe na kumletea kile kiwango kinachotakiwa kuletwa kwa mwezi ambacho ni shilingi 500,000 kila mwezi. Bwana Nelson Simon wakati akiendesha gari hiyo, ndipo ilipofika tarehe 25 mwaka jana mwezi wa 12 mwaka 2020, shilingi 500,000 kila mwezi. Bwana Nelson Simon wakati akiendesha gari hiyo, ndipo ilipofika tarehe 25 mwaka jana mwezi wa 12 mwaka 2021 usiku, anadai kwa wakati amebeba abiria, alibeba abiria ambao walikuwa wamelewa, lakini na yeye kwa kubali kubeba abiria waliolewa aliacha milango wazi, ndipo akafanya tukio hili la kushangaza, huku akiwa anashangilia, huku akiwa milango iko wazi. Walikuwa wanahatarisha maisha yao, walikuwa wanahatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara.